Usiku wa kuamkia leo, usiku wa jana kuamkia leo, mida ya saa 7:01 mpaka saa 9:40 hivi hadi saa 10, nilifanya zoezi la kuzunguka katika jiji la Dodoma kwenye wilaya yangu, kila sehemu inayoitwa grocery, bar, pub pamoja na maeneo yote yenye night clubs, maisha si wapi, maeneo yote. Nilichokibaini, pamoja na kwamba waelimishaji wanafanya kazi yao vizuri sana ya kuelimisha kuhusiana na uwepo wa mlipuko wa ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya corona COVID-19. Wote wamiliki hapa mna uelewa wa kutosha, na bahati nzuri mna vyombo vya habari na kwenye maeneo yenu mna televisheni, viongozi wanapiga kelele wakati wote, mafunzo yanatolewa. Lakini bado tunachukulia mzaha kwa sababu tu ya kwamba tunafanya biashara na tunalipa labda pengine kodi kwa serikali. Mnafikiri kwamba kodi ni muhimu sana kuliko maisha ya watu. Nilichojifunza jana usiku huo, hakuna tahadhari yoyote ambayo inachukuliwa dhidi ya maambukizi ya corona kwenye maeneo ya baa. Nimezunguka kwa kuingia, yani kwa namna yangu mwenyewe bila hata kujulikana. Mtu anaagiza bia ya kwanza, mwingine unamkuta ana sanitizer, mwingine ana maski kaivaa. Akiagiza bia ya kwanza, ikija ya pili maski kashaivua kaiweka pembeni. Bia ya tatu ile sanitizer imeshahama. Ya nne alikuwa ameweka, amekeep distance. Sasa hata yule ambaye alikuwa anamwambia kaa mbali hamtaki, anaanza kumuuliza hivi wewe nilikuona wapi? Akiagiza bia ya nne, ya tano, ya sita, tayari ashakuwa anaanza kuitwa mpenzi. Tayari distance inaanza kusogea. Kadri bia zinavyoongezeka, ile social distance inakuwa haipo tena. Kwa hiyo tahadhari kwa mtu ambaye ametumia kileo kwenye jambo hili la corona imekuwa na ugumu mkubwa sana. Sasa kwa changamoto hizi kwenye eneo langu ambalo ninasimamia, nimelibaini na tunaona kwamba nyinyi wamiliki wa pub, bar pamoja na hoteli na night clubs hamjatekeleza wajibu wenu unavyopaswa. Kuna maeneo machache ambayo walinifurahisha kidogo, lakini bado ni changamoto kwamba ana maji tu ya kunawa pale nje. Baada ya hapo ukishanawa hakuna tahadhari tena nyingine za ziada za keep distance, lakini pia hewa tunaishare ile ile, huyu anakohoa, huyu kalewa, huyu kafanya nini, mambo hayaeleweki mle ndani. Na mnaweza mkaona kwa jana hali ilivyokuwa, mwingine hayuko kwenye ufahamu wa kawaida. Kwa hiyo tayari bia zinapoanza kuingia au vileo vinavyoanza kuingia kichwani, ile kumbukumbu tena ya tahadhari zetu tulizopewa na viongozi wetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais, misisitizo iliyopewa na Makamu wa Rais, misisitizo iliyowekwa na kamati ya Ummy Mwalimu ya kuhusiana na masuala ya corona, kamati zilizowekwa za wilaya kwenye maeneo yote, umakini unapungua. Sasa kwa sababu hiyo nikaona ni vizuri kabla ya hatua yoyote, jana nilipofika pale ninakumbuka niliwaambia funga mziki, mziki wa mwisho kiungwana na kistaarabu, kwa sababu mazingatio hayakuwepo. Na mimi hata mwenyewe niliamua kuriski kwenye mazingira yale, kwa sababu bora nife mimi lakini wengi wabaki kwa taifa hili. Kwa hiyo viongozi lazima tufate masharti tuliyopewa ya kuwa na ndoo za kunawia pale nje kwa hatua ya sasa, tuwe na sanitizer ziwepo, lakini vile vile mazingira yote yale kwa ujumla, hata baa zetu hizi na pub na nini zipigwe dawa. Sijaona hata sehemu moja mmehamasika kufanya hivyo. Sasa mimi mwito wangu kwa siku ya leo, baada ya kubaini mapungufu haya, kwa siku ya leo napita tena na zoezi la kukagua baa kwa baa, grocery kwa grocery, mtaa kwa mtaa. Na mnaweza mkafikiri kwa sababu mimi nanifahamu sura yangu labda mkakariri, ninapitisha watu wengine. Tukigundua unakiuka masharti hayo ambayo tumepewa na wizara, ambayo yametolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwenyekiti wa kamati, tutachukua hatua kali. Sasa iwe ya kufungiwa, iwe ya kufanya nini, hiyo itakuwa kulingana na mazingira ambayo tumeyakuta. Lakini watu wetu hawako salama wanapokuja kwenye maeneo yenu ya starehe. Lakini wapo pia ambao wanapiga nje ya muda wa kawaida, na wapo ambao wanajua kabisa kibali chake hakiruhusu mwisho saa 5, mwisho saa 6, lakini inapigwa mziki mpaka asubuhi. Na bahati mbaya sana unapiga mziki kwenye maeneo mengine, ni maeneo ya viongozi, ni maeneo ambayo hatuna ule umakini. Kwa hiyo tumeangalia zaidi fedha kuliko maslahi ya watu. Kwa mimi kwenye wilaya yangu, kwa maelekezo ambayo nimepewa na viongozi wangu wakuu, kuhakikisha tunapambana na kudhibiti corona kwenye vipenyo vyote na maeneo yote yenye mikusanyiko, kuanzia sasa kwenye kikao hiki, kila mmoja wenu akitoka hapa, kuna maelekezo ambayo nimeshaomba kwa viongozi wangu wakuu. Sasa jinsi watakavyoshauri ndio itakuwa mwenendo wa kwenye jiji letu la Dodoma, na nitayapata muda wote kuanzia sasa maelekezo hayo, na kwa situation ambayo nimeiona. Lakini kwa sasa kabla sijasema chochote, kwa sababu nimelipeleka pia kwenye ngazi nyingine za maamuzi, mnaenda kufanya biashara kwa masharti yaliyotolewa na wizara, ambayo yanatolewa muda wote na serikali yetu, na tahadhari zote ambazo amekuwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli akizitoa. Kwa hiyo ukienda nje ya utaratibu, kitakachokukuta tusilaumiane. Na pengine wewe unaweza ukawaponza na wenzio kwa uzembe wako wewe mmoja, na ndio maana nikawaita wote kwa pamoja niwaambie, msije mkasema sikuambiwa. Uzembe wako wewe mmoja utawaponza wote. Gonjwa hili ni la hatari kwa afya za watu, ni hatari kwa maisha na uhai wa watu, ni hatari kwa uchumi wa nchi yetu, ni hatari kwa maendeleo ya nchi yetu, ni hatari kwa usalama wa nchi. Lazima tuchukue tahadhari, na lazima watu wetu wanapokuwa kwenye maeneo hayo tufate masharti. Jana nimeona kwa kweli hakuna aliyekuwa anazingatia kwa kiwango hicho. Ni maeneo matatu au manne kati ya zaidi ya 11 ambayo nimeenda. Kwa hilo ndo nililowaitia hapa, na muwe tayari kwa muda wowote kupokea maelekezo mengine, kwa sababu nimechukua contact zenu hapa. Maeneo mengine watu wanafungia biashara, wanafunga watu wasitoke, wanafanya nini? Sisi tunafanya uzembe na maisha ya watu. Manake wewe ukisababisha maambukizi hapa, lawama zitaenda wapi? Manake mnataka serikali tulaumiwe, mnataka viongozi tubebe lawama ambazo hatuko tayari kuzibeba, kwa sababu tunatekeleza wajibu wetu na watu wetu tunataka waendelee kubaki salama. Sasa nyinyi msije mkawa sehemu ya kuongeza outspread transmission ya magonjwa. Akija mtu mmoja tu kwa mazingira ambayo niliyojaribu kuyapita jana, mmoja angeingia pale ambaye ana hali mbaya, likelihood ya kuathirika wale wengine wote ni mtihani. Lakini pili, kama ataathirika mmoja, wale contact itakuwaje? Kwa lazima tuchukue tahadhari hizi muhimu. Nawaomba sana kwa hatua ya sasa, lakini baadaye tutakapotoa maelekezo baada ya viongozi wakuu kushauriana na kufanya hili, kwa sababu nimeliona na nasema sio la kuacha hili, lazima tufanye na tuchukue hatua kwenye mambo haya. Viongozi wetu wanavyotuelekeza tufate masharti tunayopewa. Mheshimiwa viongozi wangu wanapambana sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu anakusanya fedha, ana mobilize kila kitu, anafanya kila kitu. Tumeagiza vifaa, Mheshimiwa Rais katoa fedha nyingi, mabilioni kwa mabilioni, kila wakati anamwagwa. Sasa sije zikaishia kazi bure kwa sababu ya nyinyi kutokuwa makini kwenye maeneo yenu. Kwa hiyo maeneo yote ya biashara lazima kuwe na ndoo za kunawia, lazima kuwe na vifaa tiba hivi na vifaa kinga kwenye maeneo yote yanayohusu mikusanyiko. Sio tu nyinyi wa baa, pub na hoteli, hata maeneo mengine yote. Na tufanye liwe zoezi la pamoja, na tunaomba sana ushirikiano wenu. Tunaelewana viongozi? Tunawaomba sana ushirikiano wenu kwenye jambo hili, sio la mzaha. Tumeelewana eh? Basi hilo mimi ndio la kwangu.